Kawaida tunakutana siku ya tarehe 25 ndani ya ukumbi wa Maengela. Hiyo ndio siku ambayo watu wanajinyakulia tuzo zao, na hapa niko na mmoja kati ya washiriki ambao wanawania tuzo kwenye ile kategori ya kijana mwenye mvuto hapa wilayani Sengerema. Eh bwana, mambo ni aje?
Kama kawa inakuwaje?
Uko poa mzee?
Freshi.
Mbona kama umesikia mvuto mwanangu, kama ukatoa tabasamu fulani hivi?
Ah, nimefurahi maana leo naona tofauti sana. Nisema ndio hivyo ilivyokuja kwa staili hiyo ndio nalipokea hivyo hivyo.
Au sio? Hebu niambie mwanangu, wewe kwa upande wako, upande wa baada ya kusikia watu kwamba umechaguliwa kwenye huu upande wa mvuto, wewe kama wewe ulijisikiaje?
Nilisikia fresh maana si alipigia simu wana nitakuwa tukuweke sehemu fulani. Hasa category ilipokuja mvuto da. Mimi najuaga mvuto madada tu, sio si kama brother man tu hata na shati ndio ingekuwa kiivo.
Kwa hiyo ikawaje sasa ukakubali kuwa kwenye kati ya vijana wenye mvuto?
Eh, kawepo tu, si ndio tumechaguliwa, utafanya nini?
Kwa nini kutoa maoni kwamba bana, hem badilisheni jina mweke jina hili?
Ah, nilikuwa nawaza mambo mengi hapo, nilikuwa sehemu nyingine tofauti yani kabisa. Kwa hiyo nikaamua nimkubalizie bro kwa sababu ni brother hapo, heshima sana. Huwezi ukapinga maamuzi yake.
Hebu niambie sasa, wanao mwitikio wa wanao ulikuwaje mtaani baada ya kuona sasa wewe umechaguliwa kuwania ile tuzo ya kijana mwenye mvuto hapa wilayani Sengerema? Mwitikio ulikuwaje?
Tukua ilikuwa ni fresh, mimi niliposti baadaye nikaachia wanangu, si unajua? Kuwa tayari ushatengeneza brand lazima uwe na fan base ambayo inakufukuzia huko. Kwa hiyo utaacha washughulike wenyewe. Kwa hiyo ndio nilivyofanya hivyo.
Au sio? Kwa hiyo hakika tuzo inakuja upande wetu.
Ah, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama hamna janja janja ile ya kununua, maana naona upigaji wa kura ni dolo bro.
Au sio? Uamini kabisa.
Ah, ule ni mtu mmoja anapiga mara tatu ni dolo. Sijawahi kuona kitu kama hiko. Mtu anaweza kununua moja tu ndio nafaa.
Unatakiwa mtu apige kula moja, uongo?
Hapo anakuwepo na majaji sasa. Kwamba itakuwa huyu mtu fulani nimemfuatilia ni hivi na hivi, sio yani anakuja tu. Hamna kitu kama hiko.
Majaji sio watakuwepo siku yenyewe.
Oh. Tutatuma wawakilishi pia na sisi.
Au sio? Hebu mwanangu niambie sasa, ndo imetokea sasa kwa mfano hiyo siku akaichukua tuzo tuzo ikaenda kwa Mr. Kacha. Niambie kama utafanya nini cha kwanza?
Itakuwa ina maajabu maana nitakuwa nimeongeza tuzo ya tatu.
Ushachukua tuzo zingine nyuma hapo?
Mbili kama mbili hivi.
Tuzo gani? Tuzo gani?
Nishachukua tuzo ya Mr. Sengerema. Nishachukua ya kijana anayependeza tu kwa ni papa ni kale 50,000 humo Maengela. Ndio hizo tu tuzo kama hizo.
Ilikuwaje mwanangu sasa baada ya kuzipokea hizo tuzo?
Nilifurahi japokuwa zina madhara, tunajua naye mshinda naye usifikia ndio unamshinda kihivi. Na anakuwa anawaza vitu vingine. Kuna watu wengine wanachukulia yani mwanangu nitakuwa ni bebe mzigo nikiukosa au inakuwa ni uhasama, kwa hiyo nitakwenda kawaida tu.
Au sio mwanangu? Hivi mwanangu, baada ya kuwa umezichukua tuzo, wewe kuna faida gani ambayo unaipata pale?
Labda ni kujulikana tu, tofauti na kutengenezwa michongo na yeye anaandaa mashindano. Hamna kitu kingine.
Hamna kitu unaingiza.
Labda kama ukifocus kupata mademu utapata mademu.
Kwa tuzo hazina faida kabisa mwanangu.
Faida ya kuwepo tu, sio ni kibati tu mjomba kioo. Ungekuwepo na pesa, nenda kununua kitu cha thamani, ndio ni kioo. Angalia kama kina Diamond anapewa tuzo kwa hata kiuza anapata faida. Na hizi brother angejipanga kiivo. Lakini kama amejipanga kwa biashara fresh.
Au sio? Nakubali sana mwanangu. Bwana, nadhani umesikia maneno ya Mr. Kacha na tunakutana siku ya tarehe 25. Hatujui nani ambaye atachukua tuzo, lakini wewe fika tu hapo ukumbi wa Maengela hiyo siku ya tarehe 25 tuje tufanye mambo yetu. Nakubali sana wanangu. Mimi naitwa Kigo 24 Mwamba Magharibi, mwisho wa leo. Unaweza kuzama YouTube ukaandika Ngoko TV alafu kai subscribe channel yetu pamoja sana. Nakubali sana wanangu. Mwanangu mzuka sana.
Haina noma dada.
Pamoja.